Kwa jina naitwa Swalehe Karabaka, ni mchezaji wa JKU.
Mmemaliza mechi dhidi ya Kundemba, mmetoka na ushindi wa magoli 2-0. Kwanza mmejisikiaje?
Tumejisikia furaha kubwa sana sababu tumepata maumivu kwa muda mrefu na tulipeana morali kila siku, tunapeana morali kuanzia mazoezini, kempu mpaka kufikia kushinda mechi ya leo na mechi iliyopita pia tulivyoshinda, ni morali ya ile ya juu ndio mpaka leo tumebahatika hapo kuja kupata game inayofuata.
Mliingia kutoka sabu na ulionekana kwenda kubadilisha mchezo na ndani ya dakika moja tumebahatika kupata goli. Labda mwalimu alikueleza nini na uliona una uzoefu gani kwa wanaocheza na kipi ulichoenda kukifanya ulipoingia?
Mwalimu alinipa majukumu sababu nilikuwa nje na nilikuwa naona kwa wanapocheza. Kwa hiyo mwalimu alivyoniingiza alinipa majukumu kwamba nikiwekewa kwenye njia mimi mpira. Kwa sababu mimi mtu wa speed, mimi nacheza winga, kwa hiyo mimi ukinikaba ufanye shughuli kishenzi. Kwa hiyo mwalimu alivyonipa maelekezo kwamba umemwona kwanza fullback wao, we mkimbize, tayari ashachoka. Kweli kamkimbiza, mmefanikiwa kuwapa ushindi timu yangu.
Ni udhaifu gani uliouona kwa mabeki wa Kundemba kwa siku ya leo?
Udhaifu wao ulikuwa mkubwa sana sana. Kwanza kwenye kucheza hapendi kucheza. Kwa sababu akifika kwenye maeneo ya kati hapo wanamwaga maji. Kwa hiyo si wenyewe tulivyokaa nje tunaambiana jamani, hao udhaifu ule udhaifu wao na udhaifu mkubwa sana. Ni rahisi sana mabeki yao. Ndio tukafanikiwa.
Matarajio gani unawaeleza wana JKU?
Wana JKU mimi natarajia ubingwa. Sio ndo lengo letu ubingwa, na bado ligi bado mbichi na watu hawajaachana sana kwa pointi. Kwa hiyo mimi natarajia ubingwa na wakae washabiki wa JKU kwamba morali, watupe morali, wazidi kutupa morali, wasikate tamaa. Kwa hiyo mechi hapa zilizobaki, sio zimebaki mechi tatu sasa hivi tunapambana ili tusogee nafasi za juu.
Kwa mpaka sasa hivi una magoli mangapi ndani ya ligi kuu?
Mpaka sasa hivi na magoli mawili.
Je, una tamaa ya kukimbilia kiatu ama unacheza just ukipata tunakushinda basi?
Hamna, hiyo pia ndo lengo langu, kukimbilia viatu. Kipata nafasi kama kawaida.
Nashukuru sana.
Asante sana.
So.